Nyanya Rukia, nyanya vituko, nyanya Rukia, nyanya maringo, nyanya Rukia, nyanya kibibi, nyanya Rukia. Nyanya Rukia, nyanya vituko, nyanya Rukia.
Yaani nyumba anakaa atakusafisha hawasafishi. Namna gani? Tena ngoja ngoja. Usiende mbio manake hawa nitafuta maneno hapa mbele.
Hizi miti babu kata hizi. Sasa zasumbua watu hapa.
Si nilikwambia kata basi nyanya, sikwambia.
Sasa sina panga, nitakata na nini?
Nipe kofuli kwanza.
Shika.
Leo hawa watu kiwachekea hawa watafanya pumbavu.
Sasa wewe ndio wawachekea.
Na leo siwachekei, na wafungia mlango mpaka chooni hawa.
Siwachekele.
Sawa?
Na leo siwachekele.
Siwachekei kwanza, tangulia mbele, tangulia. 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 Niachie mimi hawa Mariamu. Niachie mimi. Nitawanyorosha hawa watu. Jinga sana. Pumbavu. Mariamu, ona haya ndo nakwambia kila siku haya. Na kila siku nakwambia waambie hawa nyumba iwe safi.
Asa wewe mwenyewe wawabembeleza.
Namna gani bwana?
Uwakeleleshi badala wewe uwe mkali hapa wazakusikiza.
Hebu twende nyumba ya Amina nipi?
Hii.
Mbishi. Hii nyumba haikujengwa na matonge ya sima bwana, inajengwa na matofali. Amina. Mbona mko mvivu siku hizi mama?
Shikamoo.
Marahaba bibi. Yaani mkuwa walala tu wewe, anabisha walala tu. Nyumba nakuatia bibi, nyumba iwe safi. Mambo ni haya.
Ah, Birukia.
Kwanza ushalipa kodi?
Nishalipa.
Ulimpa nani?
Lipa Mariam.
Lini? Mbona sikumbuki? Mbona sijui? Mariam alilipa kodi huyu?
Alilipa tena jana jioni aliponipa nikeka chini ya kochi.
Alikupa risiti?
Nilimpa mimi, si yeye hakunipa.
Ulimpa? Mbona nilikuwa sijui, mbona mimi sijaziona hizo pesa? Ukitoa pesa lazima nijue bwana. Ala, namna gani bwana?
Lakini wewe Mariam pia siku nyingine ukitoa pesa lazima umjulishe bibi.
Hayo si kazi yako, niatie mimi na yeye. Ya kuhusu nini wewe? Akila yeye nakula mimi pia. Use your mouth. Pumbavu. Ingia ndani huko. Ingia ndani. Ndio kwa huyu mpangaji mwingine. Mbishie huyu. Hebu ndo. Angalia na huyu jirani. Hebu mbishie huyu. Mbishie, pumbavu sana. Mbishie, hayuko.
Hauko.
Hata naye. Huyu bwana na madharau.
Madharau aje?
Mariamu huyu tutamfungia nyumba huyu.
Kwani?
Kwa sababu sasa tutamdai pesa nyingi na halipi deni. Unajua anafanya kazi ngapi?
Mimi sijui.
Anafanya kazi mbili na kulipa nyumba halipi. Kazi ya kwanza ni askari gongo, analinda usiku. Asubuhi anafanya kazi ya kuchimba makaburi.
Ah!
Nakwambia, jiulize, na kila kaburi kuchimba shilingi, anachimba kaburi.
Makaburi, makaburi. Kaburi hivyo achimba hivi, kaburi.
Na kaburi moja kuchimba 1500. Jiulize kwa siku nakufuata ngapi?
Sasa hizo pesa zote yapata halipi.
Tutafungia. Huyu bwana nitamfanya kisa akojoe pilipili. Pumbavu. We, hebu ndo, hebu ndo.
Wasemaje?
Waingia wapi hapa?
Hapa ni kwangu, waniuliza naingia wapi?
Wanijibu vibaya.
Naingia kama tingatinga, huku ni kwangu.
Hii rumu ni Ali, uliingiaje hapa?
Hii rumu yangu basi, kwa taarifa yako kama hujui.
Kutoka lini? Mbona sijui?
Nimekaa hapa mwezi mzima na rent nalipa, upo?
Nakwambiaje? Hii nyumba najua ni Ali. Utaingiaje hapa?
Watakaje saini asubuhi usinipigie makelele?
Wantukana kwangu wewe.
Na kutukana kwako wewe wanipigia makelele ni asubuhi, waona naingia kwangu nini ambayo waniitia?
Umekujaje hapa na kuli? Umekujaje hapa?
Wewe watakaje?
Pumbavu. Hebu nishikie mama, nishikie.
Tena usiniletee kelele asubuhi.
Sikiza nikwambie, hii nyumba najua ni Ali. Wampangisha hapa, sikujui. Sasa kama sikujui, sikujui, unakaa hapa sikujui.
Shamba wewe. Nini? Nini? Mchawi mkubwa. Nini kwani?
Oh, mimi ni mchawi. Mimi ni mchawi. Toba, toba, toba.
Nyanya, nyanya, mbona anguka nyanya? Nyanya amka. Amka basi.
Mimi ni mtawi.
Amka.
Mimi ni mtawi.
Amka.
Toba, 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 toba.
Amka.
Mimi ni mtawi mimi. Pumbavu. Mjinga sana.
Achana naye, twende nyanya.
Watu kana mimi ni mchawi na kwangu.
Achana naye.
Na nakwambia kusema kweli, jua litatoka huku likienda hivi, utajua wewe.
Haya, twende.
Nitakachokifanya leo ni ate Mariamu. Nitakachokifanya leo utanikumbuka. Pumbavu. Twende mama. Mjinga sana.
Sasa twende.
Ati mimi ni mchawi? Nakwambia kweli. Nitakufanya kisa wewe hautukani mwingine tena. Mariamu twende.
Bado hatujawafungia.
Wafungie, wafungie. Wafungie bibi. Ala, namna gani bwana? Ati mimi ni mchawi? Utaliona jiji mwaka huu, pumbavu. Twende mama. Mtu sikujui kichwa na maguu antukana mimi, pumbavu. Ati mimi ni mchawi. Mariam, twende. Mimi ni mchawi. Mtalijua jiji mwaka huu. Mtalijua jiji mwaka huu. Mjinga. We Mariam. Mariam.
Naja, naja nyanya.
Ah, twende.
Sinaja.
Nyumba yangu kuna msichana amenitukana asubuhi, mpangaji wangu. Tena linkuja tu from nowhere. Akanita mimi mchawi. Oh, bibi ni mchawi, bibi ni mchawi, mimi ni mchawi. Mzee Rajabu mwenyewe hajawahi kunita mimi mchawi. Yeye ananiambia mimi ni mchawi. Ndo nakuja kwako Bwana Shanga. Nataka umfanye kisa mpaka nikumbuke. Mimi Bi Rukia. Mfanye jambo mpaka nikumbuke. Mimi si mchawi bwana. Toba, toba. Pole pole na kiuno babu, utakivuja. Ati mimi ni mchawi, tana haya. Jinga sana.
Sasa unatakaje?
Wewe mfanye chochote kile. Kama utachukua kiuno chake ukifanya cha mbao sawa. Bora nikome, asintemi mchawi bwana. Mfanye chochote, nakupa jukumu babu, fanya. Fanya bwana Shanga. Fanya.
Haya ndio matakwa yako.
Hayo ndio nataka namna hiyo. Fanya utakavyofanya bwana, nakupa ruhusa. Nakupa ruhusa. Ala. Ati mimi ni mchawi. Sijui unatoa ngapi? Chana mwenyewe mrembo kwenda jirembua kwa kama godoro chafu. Jinga.
Sasa nataka uje uvute huu moshi.
Nifanyaje?
Nasema uje uvute huu moshi.
Pumbavu. Nataka kuniona TB. Mtoke hapa mvute moshi. Ungeniambia shisha ningevuta babu, lakini huu moshi ah, never. Tia makaa pale uangalie na pipe ya shisha naivuta vizuri, lakini hutaniwa na TB, sikubali babu. Utaniwa na TB.
Takbekulu.
Hana haya. Nyamaza kitamboje babu. Hana haya.
Sasa huyu mwanadada kuanzia sasa atataga yai kila baada ya masaa mawili. Atataga yai.
Huyu msichana alinitukana mimi kunita mchawi atakataga mayai.
Na kila yai akitaga lazima alipike na alile.
Afadhali. Afadhali. Ni kasichana karembo lakini akana maana. Mwache atage. Mwache atage. Mwache atage babu. Nakupa nafasi, nikitoka hapa fanya kazi yako. Mpaka atakapotubu kwamba mimi ni mkali wao, ndio atakuja hapa.
Ewa, na kupona kwake lazima umlete hapa.
Asante. Mwache atage.
Toka uende.
Kisa na sababu.
Nimemalizana na wewe.
Pepea.
Na uache shilingi 50 hapa.
Natoka nilikotoka sina fea, tunipepea. Mimi sina kitu bwana. Kutoka nilikotoka kote huko mganga mzima ananiambia kupe shilingi 50. Mpaka atage huyu. Akishataga mayai. Haya. Naenda babu. Toba toba toba. Akitaga mayai akikataa nitauza nikuletee pesa, maana yake sina kitu. Babu. Na kama nkutaga tage kweli. Amina.
Na bibi.
Kwani leo bibi ukufungua biashara?
Ah, sikufungua leo bibi, sio kumfiliwa pale.
Ah, poleni kweli na siku ya kumfiliwa jamani, poleni kwa hiyo. Sasa ni lazima tupeane heshima kwa wanakijiji.
Kweli. Ndio vizuri vile nkuja. Huyu bibi hapa ana matatizo, yataka kwenda kwa mzee Majiji.
Shikamoo bibi.
Pumbavu, mjinga. Kwanza nakumbuka we mpumbavu.
Sasa bibi, mbona anatukana mimi?
Mbona asubuhi antukana mimi ni mchawi wewe? Kwa nini?
Ah, Bi Rukia.
Antukana asubuhi mjinga huyu.
Mimi?
Amina, huyu mwanamke amenitusi asubuhi. Ile rumu yako hapa kando karibu na yako, huyu mwanamke sana kaa hapo. Anita asubuhi hapo ati wewe mwanamke mchawi wewe, akafunga mlango.
Ah, bibi mimi.
Ni wewe kwani nani?
Lakini kama ni yule jirani yangu, siye huyu.
Ndiye huyu kwani nani?
Bi Rukia siye huyu, unafananisha.
Ndiye. Namjua kwa mimi namjua kwa nguo zake nyeusi hizo na nywele zake mbaya.
Pia yule msichana yule unayesema wewe, mimi namjua, ni jirani yangu. Kwanza yule hana piko, huyu anchorwa piko.
Tena unikome kuanzia leo. Na kwa taarifa yako, nilichokifanya leo utajua kweli mimi ndo mshenzi halisi.
Sasa sikiza bibi.
Ah, Birukia.
Ndo utajua Mombasa ina wenyewe.
Nisikilize, usinitishie maisha bibi, alafu nitakukosea heshima mimi.
Sikutishia. Hata tukoseane, tukoseane.
Ah.
Pumbavu.
Birukia, Birukia, ngoja, ngoja, ngoja.
Pumbavu. Pumbavu.
Birukia. Subiri bana, subiri, subiri, subiri.
Jinga. Jinga.
Subiri kwanza, subiri.
Hala, namna gani bwana?
Hebu tulie.
Pumbavu. Mjinga.
Birukia.
Namna gani bwana?
Birukia, unzidi utuzima wako, sema nao.
Ah. Wasichana wa siku hizi wana tabia mbaya bana. Aweza kutoka na miguu meusi akaregea na mekundu.
Ah, unzidi.
Ulijuaje sie?
Siye mimi namjua yule jirani yangu. Tuishi sote.
Haya basi, kama sie naomba msamaha. Lakini wanawake wa siku hizi wanzidi.
Wewe pia nao nzidi, punguza.
Naanza kwa mzee Anuari kumwangalia.
Ah, msalimie.
Samahani bibi, sawa?
Ah.
Kama nakosea, Waswahili walisema ukisengenya kwapa hata kisigino pia utakisamehe.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Karibu. Keti. Eh?
Babu, mimi nina matatizo.
Nakuona una matatizo. Niambie.
Babu, mimi ni mgeni hapa Mombasa.
Eh? Kwa kweli sijakuona mimi mtaa huu.
Leo masaa ya saa 4 hivi
Eh. Eh.
nasikia tumbo likinikoroga, kaenda kujisaidia babu,
Eh. Eh.
nikataga yai.
Yai. Mbona mayai ya kuku ya kawaida? Sasa ukaambiwa uje hapa kwangu.
Baada ya saa 5 hivi kataga mengine, ndo nikaulizia kama naweza pata usaidizi kwa daktari wa kienyeji babu.
Eh. Basi sikize. Sikize mabibi eh. Mimi naitwa Rajabu, ushasikia? Mimi kazi yangu ni mganga wa mitishamba. Mimi si mchawi. Haya mambo ya kishirikina mimi siyawezi. Ushasikia? Chukua mayai yako uondoke ende zako.
Babu,
Unasikia? Ngoja, haya mambo ya kichawi mimi siyawezi. Nini?
ya ila toka. Babu,
Weka mbali, weka hapo mbali. Sikiza. Hapa pakufai, hapa pakufai. Wewe katafute mchawi, mimi siwezi mambo haya yako. Nini?
babu, lengine
Eh? Lengine? Eh?
latoka.
Wewe, chukua mayai yako haya uende nayo.
Eh bwana. Ah, toba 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 toba. Ah, salala. Toba toba toba. Ah,
Una nini? Una nini tena na wewe?
ah.
Una nini?
Nachoka nakwambia.
Mimi ninakwambia wewe mke wangu ushazeka. Hii kiguu na njia utakuja malizika wewe.
Natembea sana leo. Natoka huko chini kwenda kumuona huyu bwana, nasikia sijui alikuwa mfanya nini huko, sijui nyutwa. Kuku wangu amekula kwanza.
Kuku ashakula, babata ashakula, pia ashataga.
Kwanza kabla uendelee, mbona mayai yangu hawangana kwa wanawake?
Haya mayai si mayai yako wewe.
Hapana bwana, huwezi kuchukua mayai yangu kapeana kuku bwana Rajabu.
Hebu sikiza wewe, mke wangu mimi nishakwambia kila siku shida yako wewe ni kurukia rukia mambo bila kuelewa. Hebu nisikize.
Ala.
Unamwona huyu msichana hapa ankuja. Huyu msichana ankuja na matatizo yake ambayo pia mimi siyawezi. Huyu ankuja asema ana maradhi yeye, yataga mayai.
Toba.
Yataga mayai huyu.
Huyu ndo hataga mayai.
Mawi si haya hapa anataga na mengine ambeba hapo.
Mama utaga mayai. Nilikuwa nakutafuta, pumbavu.
Wamtafuta tena huyu.
Umekumbuka, nishamkumbuka huyu.
Ehe.
Nimemjua kwa hiyo mdomo wake ulivyo mwekundu na hizo nywele. Nishamkumbuka.
Ankufanya nini tena huyu?
Asubuhi na kwenda nyumbani pale kwa wapangaji.
Eh. Naam.
Huyu akaanza kunitukana, oh, mchawi wewe, mimi ni mchawi.
Wamwita mke wangu mchawi wewe?
Ameniita mchawi asubuhi na nikamwambia labda jua litaanguka atakiona cha mtema kuni. Na nilikwambia asubuhi kama mimi umeniita mchawi, nimekukanyagia, utataga sana mayai.
Mke wangu, wewe unafanya mambo ya kichawi pia na wewe?
Na bado namna gani bwana? Ati mimi ni mchawi?
Msamehe bibi,
Nisamehe bibi. Nikusamehe. Pumbavu. Wataga mayai mangapi wewe?
moja baada ya lisaa.
Mmoja baada ya saa. Wewe naye mpumbavu, toka hapa.
Wewe, nda zako wewe.
Kwenda.
Siliwaambia mimi.
Toka. Toka hapa.
Hebu muondoe, muondoe huyu.
Toka na kwenda, kwenda.
Wewe, kwenda zako wewe. Wewe muondoe wewe, ondoka nda
Niliwaambia mimi.
Kwenda ndani.
zako.
Ulimwambia nini? Sasa ngoja ngoja ngoja.
Beba mayai yako toka nda zako.
Chukua mayai yako. Haraka tena. Msichana mrembo wa mayai makubwa. Toka na mayai yako. Tia mfukoni mkale mbele.
Msamehe bibi.
Toka na mayai yako.
Haraka tena jinga. Ndio utakoma kesho kuambia watu ni wachawi. Hii ni Mombasa bwana. Kuwa makini mdomo wako uangalie. Mao mtawi, mtawi. Taga mayai mengine. Ah, toka na mayai yako. Mzee Rajabu njoo.
Kwa nini?
Msaidie huyu. Nataka umsaidie. Simama mama.
Unajua mke wangu nakuogopa wewe.
Simama. Simama. Mzee Rajabu kaa chini. Piga magoti.
Sasa makosa yangu yako wapi mpaka pige magoti?
Nimekwambia usisumbuane. Nakwambia piga magoti chini hapa.
Ah, tosha tosha tosha, piga magoti. Haya, napiga magoti.
Huoni namna hiyo?
Ehe.
Ndo pande kwa mgongo huyu bwana. Lala hapa. Ndo. Piga magoti.
Kwani unanidhalilisha wewe?
Piga magoti. Dalisha nini? Panda, panda.
Sasa mambo gani hayo unanifanyia wewe mke wangu?
Utambeba huyu ndo panda panda juu mama, haraka haraka. Panda.
Sasa makosa yangu ni mpaka nimbebe.
Panda juu hapa nimekwambia panda juu. Siniangalie. Msiniangalie mimi. Jinga.
Sasa yapi haya tena?
Panda hapa juu mara moja. Haya. Ondokeni hapa. Mkale ama haina juice. Sawa? Mama lala hapa. Weka kifua hapa.
Wewe mama shuka, shuka ama nita shuka mama nita
Haya. Haya. Tokeni mwende. Weka mfuko kwa nyuma hapo. Ndio akianguka wewe akinge mayai.
wewe mke wangu hakikisha nitakufa.
Nyarukia jamani. Nyarukia jamani. Nyarukia jamani.
Rukia.
Nani anitaye hapa?
Ujipumzisha, uridhika kabisa jua kalili.
Nani anitaye?
Ni mimi.
Ah. Babu, wewe umenitoa time mingi babu. Toba, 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 toba.
Eh?
Ah, usingizi bwana.
Kwa watu wamfika German.
Ah, naota nashukura mkono mzee Rajabu na kushua barabara. Karibu bwana ukale.
Asante. Du.
Hai.
Kijijua si mchezo.
Haya, mpashe babu.
Mimi hivi unavyoniona niko kwenye kampeni ya nyumba kwa nyumba. Nataka kuchukua kiti cha ubunge hapa. Picha hizi nimetoa.
Jambo la maana, maana yake ukiangalia kwa makini mtaa wetu umekuwa ovyo ovyo.
Waniona? Waniona hapa?
Ah, huyu ni wewe?
Ha? Ni mimi huyo, Sefu Kijembe huyo.
Ah, kweli.
Ngumi jiwe.
Hapa inaonekana wazi wewe ni mtu wa maana. Hata ta ta ta. Hata ta ta ta. Babu. Aonekana mtu wa maana babu hapa. Shikilia hivyo hivyo. Haya. Sasa wenzako wakifanya kampeni ninavyowaona mimi, hung'ang'ana wakaambia watu sera zao. Tutafanya hivi, tutafanya hivi. Haya, wewe nawe sasa zako nzito.
Ndio maana nimekuambia hii ni kampeni ya nyumba kwa nyumba, sera nazizungumza kama hapa.
Haya, sasa wewe utatufanyia nini?
Kwanza hapa nimegundua kuna shida ya vyoo. Shanipata Birukia, vyoo, nitachimba vyoo.
Vyoo mimi niko navyo tena viwili.
Wewe una vyoo, wale wengine na nitachimba vyoo, watu waepukane na tabia ya kubeba vijembe. Mtu akijisikia haja kubwa na kijigia kichochoroni, isaidie. Matokeo yake anabwaga sumu chini ya ardhi, miembe na mikunazi, kitoka kunazi, kunazi chungu, miembe yapukutika majani. La pili, nitaweka mashine automatically ya kutoa funza.
Na mimi sina funza baba.
Sina hakika kwa sababu miguu yako mimi sijaichunguza, lakini hiyo mashine ikija tu watagundua kama kuna funza. La tatu, wazee kama kina mzee Rajabu, wale wakishikwa na shida watakuwa wanapata operation free.
Wakiwa na mishipa wanafanya upasuaji bure.
Free kabisa.
Haya, na sisi nasi wengine.
La nne, kwa watu kama nyinyi 50 50 kila wiki pocket money.
Ya nini? Pumbavu.
Sasa matusi ya nini na mimi nakueleza sera zangu?
Pumbavu. Hiyo shilingi 50 anipatia ni 50,000 ama ni 50 na
50 50 sini ushazunguka ukokota 50 wewe.
Wajua wewe nishakugundua kwa makini. Haidhuru, lakini kama fanya kampeni babu, hali hii hautafika mahali.
Kwa nini?
Jambo la kwanza, uliza mtaa mzima Birukia nani? Uliza. Birukia anajulikana bwana. Wataka ewe. Hey. Muulizie wakati ule kama unakumbuka marehemu Mgogo Karisa Maitha.
Ndio nakumbuka
Uliza kampena wake alikuwa nani? Tena wakati ule alikuwa ni msichana, mimi nakwambia napendeza. Namfanyia kampeni.
Nsije nikakuletea bunda hapa Birukia ukaongeza kununua shikamo nyanya na madera.
Ah, wapi wewe bwana? Yule bwana nilifanyia kampeni ya kufa mtu babu. Alipendwa Kisauni nzima na mpaka leo Kenya nzima mtambua. Wewe ni atie mimi. Sawa?
Nitaingia kabisa nikikuachia mambo ya kampeni.
Nikifika mahali nikisema Sefu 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 kura zinaingia. Kalale babu.
Eh?
Wewe nakwambia ukiniatia mimi, wewe niachie. Na kufanya kampeni ya kikweli kweli mpaka aliye Malaba akikuona hivi ajua ah basi. Ashapita. Sawa?
Birukia tumelimaliza hilo.
Eh.
Hilo la kukuachia wewe kampeni.
Tena hiyo nakuhakikishia utapita moja kwa moja.
Naingia bila wasiwasi.
Nakwambia utaingia tena mara mbili. Utapata, utachaguliwa siku mbili kabla ya uchaguzi.
Sefu. Sefu Kijembe ngumi jiwe.
Basi.
Hatuchoki Birukia, tukichoka tumeshapata.
Na mkipata mawachia, pumbavu.
Tumemaliza. Shika mkono, nenda zangu mimi.
Asante babu. Wewe ushakuwa babu, sawa?
Mimi nenda zangu Birukia.
Asante babu, wewe nenda, lakini ndio hivyo.
Shughuli ndogo hiyo.
Ndio enda hivyo.
Tutazungumza, tumemaliza nda zangu.
Hiyo kampeni ilikuwa nitaifanya na makamasi.
Wasemaje Birukia?
Nakuuliza kampeni hiyo ilikuwa nitaifanya na makamasi babu?
Ah, watakaje kwani wewe?
Nitaenda na maguu.
Ah, hilo swala la kujieleza basi Birukia.
Namna gani bwana?
Ah, Birukia. 500 watoto mjini na tajero.
Ngoja niangalie kwanza tuondoke. Ni ya leo.
Si sasa hivi nimekupa hiyo.
Haya, asante babu.
Eh?
Na asante babu.
Naenda mimi.
Haya. Ndio enda.
Ah, mimi nda zangu bwana.
Ndio basi mwenda. Ndio.
Birukia una nini? Tushamaliza, watakaje tena?
Pumbavu. Sasa wewe wataka umenipa ya kwenda na kurudi. Nikirudi na kifua. Namna gani bwana?
Una tabu Birukia wewe.
Ala.
Tabu sana wewe.
Tutembea mtaa mzima kufanya kampeni Sefu si mtezo bwana. Lazima mtu ajipange.
Sawa. Sawa, haya alfu hii.
Ngoja niangalie.
Nimekuongezea alfu.
Toba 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 toba. Bado.
1500 hiyo nimekupa Birukia.
Toa mkono wangu. Warere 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 warere. Warere warere warere. Baba kura unayo.
Palipobakia maliza wewe.
Hamna shida babu. Warere warere. Safari watakoma wao. Safari watakoma wao. Kura ni yako babu. We love you together forever. Don't like it, never die. Biashara mpaka dakika hii hujafungua.
Wewe hapa si kwako, hapa ni kwangu bwana, hebu niache.
Namna gani bwana? Mtu ung'ang'ana. Ah. Toba toba.
Wewe waona hapa kwa mzee Rajabu hapa.
Ah, mzee Rajabu zamani zilipendwa.
Ah.
Zilipendwa.
Niambie sasa.
Haya, nakuletea udaku bibi.
Najua nikishakuona hapa kwangu tu najua ni udaku.
Nakuletea udaku jana asubuhi pale kwangu nyumbani.
Aha.
Natoka asubuhi pale nilikuwa nashika ndia zangu. Sikupashe basi mwenzako. Kufika pale kumbe usiku wa mji wa mzee Majidi.
Aha.
Mzee Majidi kumbe amtaka yule mwanamke wa pale. Kuna huyu mama jirani hapa mjua?
Simjui ndo niambie.
Yule mama karibu na nyumba hii, karibu na kwa mzee Majidi, umjui?
Sasa useme mama yupi?
Hii nyumba ya karibu na kwa mzee Majidi, nyumba ya kwanza ya pili, kama enda kibibi.
Ana nini ana nini? Wewe sema.
Nakwambia pale kumbe Majidi amtaka yule mama. Unasikia? Amtaka yule mama. Amwambia, "Oh mama, wajua mimi nikikuona wewe nasikia kama vile naitwa kama nitaitika.
Ehe.
Sinkutekeshe kuingia mlango wa nyuma. Sijui ilikuwaje. Kumbe mwenyewe atoka na mbele kule.
Alafu nyanyarukia taratibu makofi na mwili wangu.
Nakwambia kweli, Pawdako. Nakwambia kwenda kule akashikwa mkono. Ai.
Hey.
Ushasikia? Mzee Majidi akatolewa mbio nakwambia dada. Akatolewa na kule akasema mzee mzima kama usi ni aibu. Ah. Nakwambia mzee Majidi ameshangaza. Toba toba.
Yaani nyanya umeanguka lakini bado naumbea.
Sasa mzee Majidi kutoka pale
Umbea utakuua Nyarukia wewe. Haya inuka basi.
ambwa bibie vipi akashikwa.
Haya inuka inuka.
Mzee
Umbea utakumaliza wewe Birukia wewe.
nakwambia akashikwa.
Umbea utakumaliza.
Mzee Majidi nakwambia nitoka mbio hapo bibie.
Eh.
Mzee Majidi akatoka mbio. Amkwenda kule akashikwa, nikasema siku moja atakuja uawa. Ah, toba.
Haya inuka ukae.
Mpe chapati mama nile.
Chapati sijafika ninamaliza kuunga maharagwe sasa hivi. Amka basi ukae Birukia.
Kuna maharagwe.
Eh.
Ah, basi nipe nile mama, manake sina pesa hapa, lakini kesho nitakupatia mapeni.
Halo, waona sifahamu?
Kuhusu nini?
Waona sifahamu? Yaani fununu zote tena ninazosikia kuhusu wewe mkampeni ya Sefu hivi una pesa wewe?
Hata nini?
Eh?
Pumbavu, nani alikwambia?
Ah, kijiji mtaa mdogo huu.
Hata ushaniudhi. Toba, toba.
Haya inuka inuka basi.
Toba, toba, toba.
Ah, taratibu bwana, sio kanifanyia mambo huku bwana Birukia bwana.
Ah.
Ah.
Hatua kwa semaje?
Chief campaigner mkubwa wewe anaambia nikupe maharagwe pesa huna.
Pumbavu sana.
Mbavu nazo.
Mimi ni mkampeni Sefu kama nani kwanza?
Pesa mbona watwa?
Ana pesa gani yule? Paka yule hana kitu. Yule aweza kunisimamia pesa mimi yule? Ye mwenyewe ateseka, bibi yake Fauzia ndo msaidia. Na Fauzia safari atoa pesa kutoka Garissa, atakula wapi pesa?
Ah. Mbona ukipewa pesa usemi, si ndio?
Ana pesa gani yule? Siwezi mkampenia yule. Ana pesa.
Mbona saa ile ukiingizwa ndani ya nyumba ukipewa pesa mbona usemi?
Ana pesa gani yule? Ana kitu yule. Maskini tu yule. Antoka Arabuni amekuja hapa alikupa pesa. Huyo Sefu nakwambiaje? Kura yangu kupata labda pengine siko dunia hii, lakini kama niko hapa atapita.
Ah, wewe ni mbea tu mkorofi wewe, nenda zako mwangalie.
Pumbavu. Ah, kwendeni huko.
Hebu nenda bwana.
Na waambie na wenzako safari Kibibi amesema hivi ya kwamba yeye nasikia yeye Kibibi na wengine kwamba atakumkampenia yeye, wakamkampenia, lakini Sefu hapati kura hapa.
Tutamkampenia. Wewe acha wivu, umbea tu ndio unao wewe.
Mwanamume mgumu antoka Dubai ankuja hata shilingi ya kutoa.
Mgumuni. Mbona wewe ukipewa pesa wala upigwi wewe?
Ah, pumbavu, ujinga huo, ujinga.
Nenda zako bwana, ondoa umbea hapa kwangu.
Ala.
Nenda huko.
Taka tu kwenye nyumba namna hii hamsiambilika. Kina nani nyinyi kwani? Jinga. Mwanaisha. Mwanaisha. Pumbavu. Nyumba mnakaa nyumba nchafu namna hii, mtakaaje nyumba nchafu namna hii? Alafu mkiambiwa kitu msema oh. Toba. Nani ameandika ujinga hapa? Ujinga alibandika nani hapa? Amina. Amina. Pumbavu. Nani hawezi kuangalia kuweka mambo yasiyoeleweka hapa? Halo? Nani aleka ujinga hapa? Taki bwana. Eh? Naongea na wewe. Pumbavu.
Nini wewe?
Yaani mimi nikibisha kwanza kule unisikii?
Si niko vitu zangu mimi.
Vitu zangu mimi unioni kwanza kule unafanya madharau?
Madhara ya nini?
Ama atakukuonesha ubaya. Nikuonesha ubaya. Nikuonesha ujinga. Pumbavu. Namna gani bwana?
Nini?
Toka hapa. Toka. Kwenda kabisa. Pumbavu. Wenda wapi sasa? Toka. Pumbavu. Mjinga. Mwanamume nikaa tu hivi nabisha kwanza kule madharau. Utafunga sana mlango. Pumbavu. Wewe bwana, wewe askari gongo.
Eh? Nyarukia jamani. Eh? Nyarukia jamani.
Nani uko hapa? Wewe bwana.
Nini nyanya?
Nini?
Mimi ndo naanza kuingia na nataka kupumzika hivi.
Nataka kupumzika saa hii, nifuate.
Ama wanidai?
Halo? Ndo. Halo? Eh? Halo?
Semaje bibi? Shikamoo.
Asemaje bibi?
Shikamoo.
Nifuate. Marahaba baadaye. Amina.
Nami salama.
Hujambo bibi? Uko salama?
Nashukuru.
Ala, kumbe ukitengeza nywele wapendeza namna hii. Halo, viazi valea. Nauliza swali nyinyi. Hii nyumba ni yangu ni yenu?
Yako.
Ni yako.
Nani aleka ujinga hapa? Huu pumbavu nani aliweka hapa?
Mimi hata naanza kuziona leo hizi.
Hamna jibu? Amina. Nani aleka ujinga hapa?
Birukia. Sasa yangu watu wanaotafuta kura, kwani kuna ubaya gani wakibandika?
Nani aliweka hii katika Sefu hapa? Nilisema ya kwamba sitaki kuona ujinga kama huu. Mwabandikaje mambo kama haya wakati mwenye sijui?
Huyu ni mtu bibi atafuta kura.
Mimi kwa nini sibandike kwenye nyumbani? Ujinga. Amina. Mbona mabandiko pumbavu kama huu bila kuniambia nyumba yangu? Toa karatasi yako hapa. Ondoa haraka. Pasua hiyo na uondoke hapa. Toa na uondoke. Pasua, sitakuiona hapa. Pasua. Pumbavu. Wasemaje?
Birukia. Sasa yangu watu wanaotafuta kura, kwani kuna ubaya gani wakibandika?
Huyu bwana ana madharau. Huyu bwana sitaki apige kura. Nikasikia mpangaji wangu yoyote ampigia kura huyu bwana nitamhamisha hapa. Nitawapiga nyote.
Sasa kwa taarifa yako sikiza. Humjui Sefu, mimi ndo namjua vizuri. Sefu ni mtu mwingine mzuri tena mkarimu, mwenye roho safi. Sefu alipotoka Dubai, alikuja akatupeleka bonga bonga moja la out. Akatununulia vinywaji pamoja na vyakula. Upo?
Alafu
Si bia, si mnazi, si shisha, pamoja na pizza.
ulikula pizza wewe?
Ah, sikuwepo.
Kwa hivyo wewe ulipelekwa outing na ubwana. Hukupata kitu, ankusaidiaje? Hai, itoe karatasi. Itoe haraka hapa.
Ah, Birukia utaondoa mwenyewe.
Bibi, itoe ama nikuongeze kodi?
Ah, Birukia subiri, subiri.
Nitakuongeza kodi.
Ah, ngoja ngoja.
Haya, pasua, pumbavu. Namna gani bwana?
Usiniongezee.
Jinga. Mama ndio tuzungumze. Toa hii karatasi.
Mbona tuitoe sasa?
Bwana nakwambia hivi. Nataka unisaidie na shilingi 10 ama 30. Na nitaka kwenda King'orani, Tanganyika hizi niende King'orani.
Ah, hata una aibu.
Nipe 10 basi.
Shilingi 10 ya nini?
Sio nkula za Sefu.
Baada ya kunisuta, kunipigia makelele asubuhi waje namba shilingi 10.
Sefu ankupa pesa ngapi?
Hata una haya.
Utanipa unipi?
Hebu enda zako huko.
Utanipa unipi? Na kula miezi mingapi? Toa hii karatasi yako hapa. Toa, mjinga. Na kudai pesa ngapi wewe? Toka hapa, pumbavu. Wavuta shisha hapa na kulipa nyumba uvuta. Navuta shisha na kula bia. Na kudai miezi mingapi ya nyumba wewe? Paka mwitu. Nje sikie mtu hapa amepigia Sefu kura hapa. Ati utampigia Sefu hapa. Na afukuza nyote nyumba hii. Warere warere warere. Haya. Ah, toba. Toba. Haya.
Nyanya Rukia, huwezi wache vituko yako.
Mjambo bibi.
Sijambo.
Kwa salama.
Nakwambia nafanya kampeni ya kutosha. Nakwambia kuanzia asubuhi nang'ang'ana. Nang'ang'ana kufanya kampeni, lakini bwanako ni mgumu.
Si kwa hiari yako sasa ukizunguka sasa unaniambia nini mimi?
Kwani hajui kama nafanya kampeni yeye? Nazunguka mtaa mzima kila mahali, kuanzia huko mpaka huko nafanya kazi. Eh? Bwanako ni mgumu jiwe. Hanipi shilingi, afanya vipi kazi? Hawezi kunipa hata shilingi.
Mbona jana mimi nasikia huko alikuwa anapeana pesa.
Bwanako mwambie atoe pesa, wenzake atoa pesa nyingi, yeye atoe kitu. Juzi ulisikia Make Said anunulia gari.
Ati?
Handcraft. Umechelewa wewe. Mwenzako anunuliwa mkaa, bwanako atumia pesa vibaya. Mwambie atoe pesa, kama hawezi kutoa pesa ataanguka na nitamwangusha na kura yangu apate. Umesikia lakini?
Nimesikia.
Ujumbe ndio huo, ataanguka mwaka huu. Ah, bwana warele warele warele. Ndio bwana, kumbe uko hapa. Sikuyajua mimi.
Ushapatikana Nyanya Rukia.
Mheshimiwa, habari ya kampeni kuendeleaje?
Sitaki salamu.
Uliona watu wanapokupenda?
Sitaki salamu Birukia, nimekusikia kutokea mwanzo mpaka mwisho.
Watu wakupenda, watu wakupenda babu.
Nisikilize Birukia kwa makini. Yaani kumbe kazi yako ni kuja hapa kunidondoa mimi 200, 500, 1000, 2000, ukifika nje unatangaza mimi ubaya.
Ushapatikana.
Nani? Bibi yako ndo asema, oh, bwanangu mimi ni mgumu, hata pesa kitunguu hutoi.
Ati? We.
Wewe ndo ulisema, wewe ndo ulisema kipe.
Nyanya Rukia, sitaki ujinga wako mimi.
Sema oh.
Nisikilize kwa makini Birukia, kama ni choo umeingia choo cha kiume, na kama ni kituo cha polisi huku ingia na mlangoni, umeingia na dirishani.
Mimi nakosea nini?
Vile ulivyokuja ndio utakavyoondoka.
Namwambia huyu kwamba bwanako apendwa mtaani. Watu wote ni wewe. Watu wakikuona ni Sefu, ninakuja mwambia huyu haya.
Wajua nakuheshimu sana, kumbe huna maana Birukia.
Mwangalie. We.
Huyu ndo amesema. Wewe ndio umesema.
Nyanya Rukia, mimi sitaki ujinga wako.
Usinichongee mimi bwana.
Sasa nisikize.
Nyanya Rukia, mimi nakuheshimu eh?
Mbona msengenya bwanako?
Nakuheshimu eh?
Wewe mwanamke, wewe ni mtu mzima na wewe una mwanamke
Toka nje. Ehe.
Sasa mbona mnafanya madharau?
toka. Toka. Toka hapa na toka.
Nyanya Rukia
Mbona mnafanya madharau?
Toka, wewe ni mtu mzima na huna adabu.
we. Nenda huko. Toka.
Nenda zako.
Ngoja baba.
Toka, toka, toka. Na usitoe.
Ngoja.
Toka wende zako.
Mheshimiwa, ngoja.
Toka, toka.
Toka wende zako.
Toka. Mheshimiwa, mheshimiwa nini?
Si ngojee basi niwaambie nitakazungumza.
Toka nje. Na usikuje kuchukua chapati tena.
Fauzie utakaonifanya mimi.
Wewe, nakufanyia na usikuje kuomba hapa chapati tena.
Na mimi nakwambia kabisa baba. Kura zangu upate.
Na wewe kama wafuga majini, hayo majini
Mdomo wako haiwezi anguka. Nenda huko.